Na bado tuko na Harmonize, tunaendelea kuangazia taarifa zinazomhusu, na leo nitakuhabarisha tu kwamba Harmonize ametoboa siri sababu ya kupigana na Baba Levo kwenye kamari. Afunguka pia anatumia vibaya ubunge wake. Karibu sana, mimi ni Official Rose D, hii ni Bio Media. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Huyu ni star muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Harmonize amezungumzia kwa kina kabisa tuhuma ambazo zinamkabili kufuatia kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akidaiwa kufanya vurugu katika moja ya baa iliyopo Afrika Kusini. Tukio hilo limezua mjadala mkubwa sana miongoni mwa mashabiki na wadau wa burudani, wengi wakitaka kujua ukweli wa kile ambacho kilitokea. Na kwa mujibu wa maelezo yake Harmonize, bana, taarifa ambazo zilisambazwa mitandaoni zimepotoshwa na hazionyeshi uhalisia kamili wa tukio hilo. Msanii huyo alieleza kuwa madai kwamba alimrushia chupa mteja wa kawaida si sahihi, lakini bali mtu aliyedaiwa kujeruhiwa ni Baba Levo. Harmonize alifafanua kuwa chanzo cha tukio hilo ni kile ambacho kilidaiwa kuwa ni matusi yaliyotolewa na Baba Levo dhidi ya mpenzi wake Kajala Masanja. Akieleza zaidi, Harmonize alisema kuwa alichukizwa na maneno ambayo alidai yalikuwa ya kumdhalilisha Kajala, hali ambayo ilisababisha mzozo huo kuzuka. Na kwa mujibu wa maelezo yote, tukio hilo halikuwa la kupanga bali lilitokea ghafla kufuatia hali ya jazba. Na hata hivyo hakukanusha moja kwa moja kuwepo kwa vurugu, bali alisisitiza kuwa mazingira yaliyosababisha tukio hilo hajaelezwa kwa usahihi na baadhi ya wanaosambaza habari hizo. Katika hatua nyingine, Harmonize alidai kuwa baada ya tukio hilo Baba Levo aliwasiliana na polisi wa eneo hilo, jambo ambalo lilisababisha yeye pamoja na timu yake kuzuiliwa kuondoka katika eneo hilo kwa muda. Tukio hilo pia linaelezwa kuongeza uzito wa suala hilo, likionyesha kuwa lilihusisha vyombo vya dola, ingawa haijawekwa wazi hatua za kisheria ambazo zilifuata baada ya hapo. Lakini mbali na tukio hilo la vurugu, Harmonize pia alibua hoja nzito kabisa kuhusu matumizi ya madaraka vibaya, na alitoa wito kwa serikali ya Tanzania kumchukulia hatua mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe, I mean, Baba Levo, akidai kuwa alitumia vibaya kitambulisho cha ubunge ndani ya nje ya nchi. Kauli hiyo imeongeza mijadala mingi ya kisiasa, huku baadhi ya watu wakitaka ushahidi zaidi kuhusu madai hayo mazito ambayo yalitolewa na Harmonize. Lakini kwa ujumla sakata hili linaonyesha jinsi matukio ya wasanii yanavyoweza kuibua mijadala mikubwa ya kijamii na hata kisiasa pia. Lakini pia linaakisi changamoto ya upotoshaji wa taarifa katika mitandao ya kijamii, ambapo mara nyingi sehemu ya ukweli huwasilishwa bila muktadha kamili. Kauli ya Harmonize inalenga kujitetea na kutoa upande wake wa simulizi, huku akitaka umma kuelewa kuwa si kila kinachoonekana mtandaoni kinaeleza ukweli wote. Tukio hili linaendelea kufuatiliwa kwa karibu na mashabiki pamoja na wadau wa burudani, huku wengi wakisubiri hatua zaidi au ufafanuzi kutoka pande zote ambazo zinahusika ili kupata picha kamili ya kile kilichotokea. Na nitamaje katika taarifa hii mtazamaji, tuko tunaangazia update ya kile ambacho kiliendelea Afrika Kusini dhidi ya Baba Levo pamoja na Harmonize, na tuendelee kukuhabarisha kwa kina kabisa wakati mwingine.